Asante sana Waziri Mkuu. Jina langu ni Esther Amando Sezelamula kutoka Channel 10. Mheshimiwa Waziri, lakini ufahamu kwamba mimi pia ni waziri wa habari na mawasiliano ngazi ya taifa wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Huria cha Tanzania.
Twende kwenye swali. Sasa twende kwenye swali.
Maswali madogo mawili tu. Swali la kwanza, misukosuko ya kisiasa ina athari za kiuchumi. Serikali imechukua hatua gani za haraka ili kurejesha kujiamini kwa wawekezaji pamoja na wananchi? Na swali la pili dogo ni ujumbe gani ungependa kuwapatia wananchi ambao wana wasiwasi kuhusu mustakabali wa demokrasia, uchumi pamoja na umoja wa taifa? Asante.
Asante, naomba twende kwa Salim Kikeke. Kuna kanuni ya kutovunja uaminifu katika ambacho umekitaja mwanzo. Kwa hiyo sasa tukiinua mkono tukasema tuvunje, baadaye tanani. Karibu Salim.
Asante mwenyekiti. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na maswali matatu nadhani madogo sana. Moja, Mheshimiwa Rais ameunda tume ya kuchunguza kilichotokea Oktoba 29. Lakini katika mazungumzo yako hapa umezungumzia economic sabotage. Sasa nataka kujua kuna ushahidi kiasi gani wa kuweza kulenga kabisa na kusema kwamba ni economic sabotage, na hasa kutoka nje ya nchi, kama kuna watu wamekamatwa, tuweze kufahamu waliotoka nje ya nchi. Namba mbili, kuna taarifa nyingi sana zinazungumzia vyombo vya usalama kufyatua risasi hovyo hovyo au ili risasi za moto. Sasa nataka kuuliza, kulikuwa na ile inaitwa order ya shoot to kill, na kama ilikuwepo ilikuwa imetolewa na nani? Na la mwisho, tunasikia sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kwamba kuna vuguvugu lingine la kutokea yaliyotokea Oktoba 29 tarehe 9 Disemba. Tanzania imejiandaa vipi kukabiliana na hilo? Asante.
Asante. Sasa tunakuja kwa Mzee Salim Saidi Salim. Wakati wanaleta, kama una swali ambalo ni